Nikiwa niko katikati ya jiji la Arusha, napenda nikupe salamu wewe ambaye ni mtazamaji wa Airtel Fursa kwa siku ya leo, na vile vile ningependa nikukaribishe rasmi kwa siku hii ya leo. Naitwa Irene Paul. Airtel Fursa inalenga kuwasaidia wafanyabiashara ama wajasiriamali wadogo wadogo. Nazungumzia vijana watafutaji wenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24, lakini wale ambao wana biashara zinazoendelea na kuwawezesha kuweza kufikia malengo yao. Tunawawezesha kwa kuwasaidia na nyenzo mbalimbali ambazo ni changamoto kwa wafanyabiashara hawa. Kwa siku ya leo tuna mjasiriamali wetu kutoka Moshono hapa Arusha.
Arusha ni jiji lililoko kaskazini mwa Tanzania na ni makao makuu ya mkoa wa Arusha. Jiji hili linapatikana pembezoni mwa Mlima Meru na katika pembe ya tawi la mashariki la Bonde la Ufa. Jiji hili liko karibu na hifadhi za Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Mlima Kilimanjaro na hifadhi ya taifa ya Arusha iliyoko kwenye Mlima Meru. Arusha ni kituo kikubwa cha kimataifa cha kidiplomasia. Jiji hili ni mwenyeji na makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kama ilivyo ada yetu, lazima tumfate yule ambaye ni mjasiriamali wetu kwa siku hii ya leo mpaka sehemu ambayo anafanya kazi yake ama sehemu ambayo tunaweza tukakaa naye chini, tukazungumza naye, tukajua mambo mawili matatu kutoka kwake. Niko na mjasiriamali wangu hapa, anajulikana kwa jina la Godlisten, na nina uhakika kabisa ana mawili matatu. Kwanza ana swaga zake za miwani ambayo sielewi, lakini kumbe sio kwa ajili ya jua tu, kazi yake inamruhusu. Anafanya kazi gani ambayo inampasa yeye kuvaa miwani, tutajua hapa. Na kuhusiana na maisha yake binafsi, maisha ya familia yake na mengine mengi mengi kutoka kwake. Karibu sana katika Airtel Fursa, tuko Arusha. Godlisten, hii ni Airtel Fursa na tumeamua kukufata mpaka hapa ulipo kwa siku ya leo.
Ndio,
Ila kabla sijaenda mbali, kwanza hebu niambie kuhusu hiyo miwani ulioivaa hapo, ni swaga ama ndiyo miwani ya kazi yako?
ndio. Hii ndio miwani ya kazi yangu.
Lakini kabla tujaenda mbali, nisingependa nimnyime haki mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi, ambaye hakujui.
Ndio, ndio, ndio,
Anataka amjue Godlisten ni nani, ametoka wapi, anafanya nini na vitu vingine vingi ambavyo mwisho wa siku nitamjua Godlisten.
ndio, ndio. Mimi nimezaliwa Moshi kijijini. Ni ndani ya familia ya mzee Reginald Kimaro. Tumezaliwa watoto watatu, ambaye wa kwanza ni dadangu, wa pili ni mimi, wa tatu kuna mdogo wangu. Nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Hakuweza kujiunga na elimu ya sekondari kwa kukosa fedha. Baba yake, baada ya kuona kuwa changamoto zinaongezeka, aliamua kumtafutia kazi ambayo ingemwezesha kujifunza namna ya kuchomelea vyuma.
Babangu akaamua kunitafutia kazi, akanitafutia kwa mafundi wa welding huko huko kijijini. Baada ya kujifunza, nikawa nimejifunza lakini nikawa bado sijakamilika.
Ilikuwa ni mapenzi yake kwa kazi yake ndiyo yaliyomwezesha kuendelea.
Na kipindi hicho ulikuwa unalipwa au unafanya kwa kujifunza tu?
Nilikuwa nafanya kwa kujifunza kwanza, maisha yalikuwa ni magumu sana. Maana unaweza ukafanya kazi lakini nilikuwa silipwi. Ndio.
Sasa kwa upande wako, wakati uko shuleni, ulikuwa unatamani uje ufanye kazi gani?
Mimi nilikuwa natamani tu kujiajiri mwenyewe kama hapa nilipofikia.
Uwezo wake wa kujifunza haraka na tabia yake nzuri ndizo zilizokuwa sababu pekee zilizomfanya shangazi yake ampende na baadaye kumwita aje Arusha alikokuwa anakaa.
Ndipo nilipoongea na shangazi yangu akaniambia ni vizuri ukaja Arusha ukajitahidi na wewe kupanua fani yako kidogo, maana huku wafundi ni wengi. Nikawa nimekuja, nikawa nakaa kwa shangazi yangu, akanitafutia fundi, akawa ananifundisha kazi. Baada ya hapo kujifunza jifunza, nikajifunza, nikawa tayari nimeshaelewa. Nikajuana na watu, nikampata rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi Steel Center, kiwanda cha chuma. Na mimi akawa amenichukua akaniambia kunaweza nikakutafutia nafasi, maana mafundi huku ni wanahitajika mafundi wengi wa welder. Kwa hiyo ndipo nilipochukuliwa na mimi, nikawa nafanya kazi pale.
Hapo Alifanya kazi ya kuchomelea vyuma katika kiwanda kimoja katika eneo la Moshono kinachoitwa Steel Center kinachozalisha chuma.
Kama fundi, nikawa nalipwa kwa wiki, na kwa wiki sikuwa tunalipwa 60,000.
Waswahili wanasema ndondondo si chururu. Kidogo kidogo aliweka akiba fedha zake ambazo zilimsaidia kuanzisha biashara yake licha ya ugumu wa kazi yenyewe.
Hebu nielezee kuhusiana na safari yako ya mpaka hapa ulipofikia. Umefikaje hapa ulipofika?
Hapa nilipofika, baada ya nilipoishia, nilipokuwa nikifanya kazi Steel Center, ndipo nilipoanza kukaa na kuanza kujikusanya. Nikanurukuriza hela kidogo kidogo, nikaamua kununua mashine yangu mpaka nilipoamua kuja kujiajiri mwenyewe.
Unaona tofauti gani ya kuajiriwa na kutokujiajiri sasa katika hili soko la vyuma?
Mimi naona bora kujiajiri mwenyewe, maana kazi ya kuajiriwa ni ngumu sana. Kazi tulipokuwa tunazifanya sisi nyingi ni za hatari. Maana ukiangalia kama kwenye kiwanda cha chuma sisi ni kwamba tulikuwa tuko kwenye section ya ujenzi. Kwa hiyo kuna kazi ngumu za hatari, unaweza kukuta ile kiwanda lile la chuma. Kuna baadhi ya sehemu unaweza kukuta labda ni limeoza, inatakiwa mtu upande hadi kule juu uanze kuvunja vunja juu mpaka chini, na tunarudishia upya zile chuma zilizooza.
Alikutana na changamoto nyingi kama ukosefu wa umeme na nyinginezo ambazo zilifanya biashara yake idorore, ingawa hilo halikuwa sababu ya kurudisha nyuma maisha yake.
Ni ugumu na upata labda kutokana huku ni mbali, chuma huwa tunaenda kuzichukulia Moshono. Na ugumu mwingine ni ugumu wa vitendea kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitendea kazi unakuja kujikuta sina.
Nyie binafsi mkiwa kama mafundi, kitu gani ambacho kinawafanya muwe na ongezeko la mafundi wa aina yako sehemu moja?
Mafundi wa aina zangu ni vifaa vitendea kazi. Kwa hiyo vitendea kazi vikiwa vingi, hata fundi unaweza ukamleta kama mashine ziko mbili tatu, naye mwenyewe unaweza ukampa mashine naye akawa anatumia kwake na mimi natumia kwangu.
Na kwa haraka haraka nikikuuliza, hasara kubwa ambayo umeshawahi kuipata kupitia kazi yako ni ipi na ni kwa nini?
Hasara tunayoipata ni kuendana na soko la chuma lenyewe lilivyo. Kwa hiyo unaweza ukapatania kazi, ukaja ukaenda madukani ukakuta kama dola imepanda, unakuta chuma nazo zenyewe zimepanda. Kwa hiyo unakuja kukuta unapata hasara, maana ile bei tulikuwa tukinunulia zamani na sasa hivi inakuwa zinatofautiana.
Unajivunia kazi unayoifanya?
Najivunia sana, naipenda sana.
Unaipenda? Ungeambiwa ubadilishane na kazi nyingine, ungekubali ama ungekataa?
Hapana. Kutokana imeshakuwa ni fani yangu na ndo nimejifunza hii, mimi napenda hii ya kwangu niliyojifunza.
Inakusaidia kitu gani katika maisha yako kama kijana?
Hii inanisaidia sana, maana mimi mwenyewe binafsi ndio nawasaidia wazazi wangu na familia yangu kwa ujumla, na hata ndugu zangu pale wanapopata shida, kinachokuwepo huwa nagawana nao.
Kufanya kwake kazi kwa bidii na maarifa pamoja na ari yake ya kazi ilimfanya kupata kazi kwa watu waliomzunguka na kumfanya asimame imara katika kile alichokuwa akikiamini, hasa kazi yake.
Kwa hivyo kwa haraka haraka tukiuliza, katika hii ofisi yako umeajiri vijana wangapi au ni vijana wangapi ambao wanafanya kazi au kutegemea ofisi yako kwenye maisha ya kila siku?
Mimi kama mimi binafsi sina kijana wa permanent kutokana yani mimi bado ninaanza, na huwa kazi zinafika mahali zinayumba kunakuwa hakuna. Kwa hiyo pale mahali kazi ninapokuwa nazo huwa natafuta vijana wananisaidia. Kwa hiyo tunalipana hivyo hivyo kuendana na kazi zilivyo.
Kima cha chini kabisa ambacho unaweza ukatengeneza kwa siku ni shilingi ngapi?
Kima cha chini inategemeana na kazi zenyewe zinavyokuwepo. Kwa hiyo mimi kuna muda mwingine naweza kukaa hata miezi hata miwili mitatu sifanyi kazi.
Sasa na kodi yako ya nyumba na matumizi yako binafsi unajilipiaje?
Sasa hapo ndo unajua pale mahali mtu unapopata kidogo ndipo tunakihifadhi, ikija ikifikia kwenye kodi tunatoa. Kwa hiyo na hizi kazi huwa zinakuwa za msimu. Sio kazi kila siku tunapata.
Na mwisho kabisa, kabla sijamaliza, yani kabla sijaondoka hapa, nataka kujua jambo moja.
Ndio.
Iwapo ungepewa nafasi ya kuongea na vijana wenzako, Ambao wanaangalia Airtel Fursa sasa hivi kuhusiana na maisha, maamuzi na kazi za kila siku, ungewashauri nini?
Ndio. Ndio. Mimi ningewashauri wapambane, kikubwa ni kupambana, wasichague kazi. Maana kazi ni kazi tu.
Mi napenda sana ni kushukuru wewe ambaye ni mtazamaji unayetazama Airtel Fursa. Nafurahi kwa sababu namuona ni kijana wa Kichaga. Yaani unaona kabisa huyu ni mtu anayetafuta hela. Anakwambia nilikuwa sijui nataka kuja kuwa nani, lakini nimejikuta napenda fani yangu. Unaambiwa unapokosa la kufanya, kile ulichonacho kishikilie, kithamini. Haijalishi ni kidogo kiasi gani, haijalishi ni kigumu kiasi gani, kitilie nia, ongeza bidii na utafika. Leo hii tuko Arusha, kama unavyomsikia kaka hapa, ameongea na kusema ya kwamba yeye aliishikilia kazi yake, leo hii ana ofisi yake peke yake, ambayo kupitia ofisi yake kuna vijana wengine ambao wanakula kupitia mgongo wake au mgongo wa ofisi yake. Hivyo basi, kama wewe ambaye unanitazama sasa hivi unaamini kwamba wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye una biashara yako, zidi kutia nia. Airtel Fursa tutakuwezesha. Mpaka hapo basi tuangalie kinachofuata. Ni kukumbusha bado tuko Arusha, safari bado inaendelea. Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa. Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Bado tunaendelea na Airtel Fursa hapa mjini Arusha, na mjasiriamali wetu wa siku ya leo ni Godlisten kutoka Moshono. Baada ya kusikia yote na kuona yote, ni wakati wa washauri kutoka Airtel Fursa ambao na wao wana machache ya kuongea.
Tujaribu kumwangalia huyu kijana ameanzaje biashara yake. Amemaliza shule ya msingi tu, kamaliza shule ya msingi, hakutaka kukaa kubweteka. Tunaamini kwamba elimu sio lazima uende darasani. Elimu ziko za aina nyingi. Yeye kaamua kuchagua elimu ambayo tunasema ya mfumo usiokuwa rasmi, lakini pia anapata elimu, lakini pia anajipatia kipato. Ni kwamba yeye kwenda tu kujiunga na watu waliokwisha anza kuchukua hatua, kwa kweli imekuwa ni kitendo ambacho ni kizuri sana, ambacho nadhani vijana wengi tunaweza tukajifunza kwamba usisubiri wewe tu uanze. Ujasiriamali sio lazima wewe uanze. Kuna watu wengi sana katika jamii zetu ambao walishaanza kufanya hizi shughuli. Kuna vijana wengi sana ambao walishawahi kuchukua hatua, wamefikia pazuri. Sasa basi, kijana anaweza kuwa na nafasi kama Godlisten tulivyomuona, kaenda kujiunga na watu ambao tayari wameshachukua hatua, watu ambao tayari wameshaanza hiyo biashara. Kaingia na tunajaribu kuangalia sasa hivi Godlisten kajifunza pale, hakusubiri kwenda VETA wala kwenda katika chuo chochote, lakini elimu ya pale pale anapata elimu ya mafunzo kwa njia ya vitendo. Tunaamini kwamba unapoenda sehemu ambayo watu wanafanya shughuli fulani za kuongeza ujuzi ni nzuri sana kwa vijana, kwa sababu hatuhitaji tu kutoa elimu kama elimu kwa vijana, lakini ni vizuri vijana kama wataweza kupata stadi za ufundi au stadi za kazi. Tunafahamu kuna stadi za maisha, lakini stadi za kazi pia ni muhimu sana, kama jinsi Godlisten alivyokwenda katika hiyo sehemu ya karakana wanaofanya ujasiriamali. Lakini tumejaribu kuangalia sasa hivi kawa fundi Fundi mzuri, sasa hivi anaendesha familia yake, lakini alikuwa na malengo makuu mawili. Tunapenda sana vijana wanaokuwa na malengo kama huyu. Kwamba lengo lake la kwanza wakati anajifunza, kwa sababu alikuwa anapata kipato kidogo, lengo la kwanza ilikuwa ni kuweka akiba. Lengo la pili ilikuwa ni kwamba ana ndoto siku moja na yeye awe na biashara yake, lakini katika kipindi hicho hicho anakuwa anasaidia familia yake. Huyu kijana kwa kweli ni mfano mzuri wa kuigwa. Kaweza kufikia hatua ya kwenda kwenye malengo yake.
Nimependa sana hii simulizi ya Godlisten kwa sababu yeye ndio wa kwanza ambaye nimemsikia anasema, yani mimi hata ingekuwa kitu gani siachi fani yangu, yani najivunia fani yangu. Na mara nyingi tumeona, na ni kitu ambacho huwa nakizungumzia sana, kwamba vijana kama wakipita sehemu fulani na wakaona kwao kwa mtazamo wao kwamba wamekwama, ya kwamba nimemaliza mpaka darasa la 7 tu. Kwa hiyo wengine wengi wameongea kwa unyonge kwamba jamani, lakini maisha. Kuna mmoja hata alisema, nikawa namuuliza Mungu, hivi kwa nini mimi? Lakini yeye anasema okay, maisha yalikuwa yalivyo, tukashindwa kuendelea na shule kwa sababu ya ada. Baba akanipeleka nikajifunza mafunzo ya ufundi, akasema wala hakuwa halipwi, akajifunza tu. Lakini sasa hivi ndio fani yake, anajivunia sana fani yake, hataki kuibadilisha. Tena amesema kwamba sasa hivi sio tu ufundi kwangu, sasa hivi imekuwa fani ambayo najivunia. Anaingiza hela yake, anaweza kujilipia kodi. Anasema pia kwa msimu pale nikipata kazi ambayo inahitaji watu wengi, naleta watu. Kwa hiyo pia kupitia mgongo wake vijana wengine pia wanatoka. Kweli nikisikia vitu kama hivi vinanigusa moyoni, na ukweli natiwa moyo kwamba, kwa sababu ninachosema kila siku kwamba kama mtu ana mtazamo sahihi, hakuna sehemu ambayo hataweza kufika. Yaani huyu kijana Godlisten, kama angekuwa anataka hata kuendeleza sijui elimu yake, ama kama angetaka kukuza biashara yake, kwa sababu tayari ana mtazamo chanya, tayari ana nia, ana ari, ukweli mimi naona atafika mbali. Na nimesikia alivyokuwa anaongea kuhusu biashara yake kwamba inakuja kwa msimu, sio kwamba utategemea kila siku unayo. Lakini nadhani iko kitu pia ni issue ya mtazamo, kwa sababu tusiwe sasa hivi Tanzania sio tu soko ambalo tunasubiri sijui ajira ya serikali. Tuko kwenye ushindani. Kwa hiyo kuna watu wengi wako mtaani wanatafuta, kuna wageni wako Tanzania wanatafuta. Mtaani tunakutana tuliosoma kidogo, tuliosoma kati, tuliosoma sana, wenye fani wa uzoefu mdogo, uzoefu wa kati, mzoefu mkubwa. Kwa hiyo inabidi utafute kujitofautisha. Ni ushauri wangu ambao nimeona ndio tumemchagua Godlisten, mimi naona ni kifaa. Huyu kijana ni kifaa. Kwa hiyo kwa ujumla nimependa sana na maisha ya biashara ya Godlisten, na pia ni mtu ambaye anajivunia kitu chake. Hajakaa chini kusema jamani, laiti mimi ningesoma zaidi. Anamshukuru Mungu kwa pale ambako amefika, na anatumia kile alichokuwa nacho. Anasema mara nyingi watu wanauliza mimi naanza wapi? Lakini yeye ameona nitumie hiki ambacho nimejifunza, natumia mikono yangu. Anatumia mikono yake kutengeneza vitu vya ubora sana na vitu ambavyo vinavutia. Na pia anaweza sasa kwenda ngazi ya pili ya kuanza kujiuza, asisubiri biashara imfuate yeye. Tunakoenda kwenye ushindani sasa hivi, hasubiri mtu labda akujue ama amwambie mtu mwingine. Wewe pia unafanya kazi ya kufuata soko, kueleza ubora wa kitu chako, na pale ambako unapata fursa kufanyia kazi kama ni kazi yako ya mwisho, ili kweli ivutie wengine na wengine na wengine.
Lengo kubwa la Airtel Fursa ni kukushika mkono kijana mwenye ndoto, kijana mjasiriamali au kijana mfanyabiashara ambayo inaendelea, kijana ambaye una ndoto za kufikia, lakini kutokana na vikwazo mbalimbali unavyokutana navyo unashindwa kufikia ndoto zako. Tofauti na nyenzo mbalimbali ambazo Airtel Fursa tunakupa, vile vile tunakupatia na ushauri kama ambavyo umeona washauri wetu kutoka Airtel Fursa wakitathmini hali halisi ya kibiashara na hata ya kimaisha kuhusiana na Godlisten. Sehemu inayofuata ni sehemu ambayo wengi tunaingojea na ni lengo kubwa la Airtel Fursa. Sehemu ambayo Airtel Fursa inatusaidiaje? Je, wewe ni mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako? Wakati ndiyo sasa.
Airtel Fursa inakuwezesha kijana wa Kitanzania mwenye umri wa kati ya miaka 18 mpaka 24 kufikia ndoto zako. Kamata fursa. Tuelezea kuhusiana na maisha yako, kuhusu biashara yako na kuhusu changamoto mbalimbali unazokumbana nazo kupitia njia zifuatazo.
Tuma SMS kwenda namba 15626 au tutumie barua pepe kupitia airtelfursa@tz.airtel.com. Pia unaweza kutuandikia kupitia kurasa wetu wa Facebook, Twitter au kupitia tovuti yetu ya www.airtel.com. Airtel Fursa, tunakuwezesha.
Sehemu ambayo nimesimama sasa hivi ni mtaani kwa Godlisten ambaye yeye ndo mjasiriamali wetu wa siku hii ya leo kutoka Moshono, Arusha. Nikukumbushe kwamba katika stage hii ni ule wakati muafaka wa Airtel Fursa kumshika mkono. Kumbuka ya kwamba tunampa nyenzo ambazo mara ya kwanza alizitaja kama changamoto. Mimi sijui tutatoa kitu gani, na mpaka sasa hivi sijui Airtel Fursa itamshikaje Godlisten. Kujua hayo yote, ungana nami dakika chache tu zifuatazo tuone kitu ambacho kitatokea.
Kama kawaida, Airtel imekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa inainua wajasiriamali wadogo nchini kwa kuimarisha biashara zao. Leo timu ya Airtel imebidi isafiri mpaka kaskazini mwa Tanzania kuwezesha vijana wa eneo hili.
Kupitia Airtel Fursa tumeendelea kuvumbua vijana wengi zaidi sehemu mbalimbali nchini Tanzania, na kwa kweli inafurahisha na inatia moyo kuonyesha hawa vijana wana uthubutu na wana moyo wa kiasi gani kutaka kujiletea maendeleo wao wenyewe, lakini kuleta maendeleo ya nchi kwa ujumla na kwa jamii zinazowazunguka. Arusha, eneo la Moshono, tunakutana na kijana anaitwa Godlisten Kimaro. Ni kijana mdogo tu ambaye kama walivyokuwa vijana wengi wa Kitanzania, kwa changamoto za familia yake aliweza kupata elimu ya msingi tu na hakuweza kuendelea zaidi ya hapo. Lakini na pia juu ya hilo hapakuwa na njia nyingine yoyote ambayo familia ingeweza kumwendeleza yeye. Kwa hiyo akaona wacha nitoke, mimi nina kitu gani ambacho nakipenda. Unaona? Kwa hiyo yeye akajiangalia mwenyewe, mimi nina kitu fulani nakipenda, je, nitatafuta njia gani niweze kufanikisha hichi kitu? Akaona yeye anachopenda, anapenda ufundi wa kutengeneza vitu ambavyo ni vya vyuma, madirisha, milango, vitu mbalimbali. Angependa kuwa fundi wa hicho. Na akaona kwamba hapa naweza nikajitengenezea fursa ambayo itaniingizia mimi kipato cha kueleweka.
Tabia njema na kujituma ni miongoni mwa sababu zinazoweza kumfanya mtu kufanikiwa. Baada ya Airtel kugundua sifa za Godlisten, ilibidi tumshike mkono kuongeza ujuzi wake.
Sisi kama Airtel Fursa, baada ya kumuona Godlisten, tukamwalika kwenye warsha, tukamfanyia matengenezo ya ile sehemu yake ambayo alikuwa anafanyia uchomeleaji. Tunaenda mbele zaidi kwa kumwezesha kwa vitendea kazi, mashine mbalimbali ambazo zitamfanya yeye sasa atengeneze bidhaa ambazo zina kiwango cha hali ya juu. Na ukiangalia katika mazingira ya pale anapoishi, kiukweli masoko tayari yapo. Kwa hiyo tutampatia vitendea kazi na mafunzo aliyopata pamoja na ufuatiliaji wa mara kwa mara, tunaamini kabisa Godlisten atakuwa na atasaidia wengine.
Elimu bila zana ni ngumu kwa mtu kutengeneza njia. Airtel ilibidi kufungua milango kwa ajili ya Godlisten ili afikie ndoto zake.
Godlisten, kupitia Airtel Fursa ulileta maombi yako, na wewe kama mjasiriamali kwa mara nyingine tena sisi tukaona mjasiriamali huyu anaonyesha utofauti na anaonyesha mfano mzuri kwa vijana walio wengi.
Naam.
Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukufikie kupitia Airtel Fursa. Kwa hiyo tunakufikia leo kwa kukuwezesha na vitendea kazi pamoja na kukutengenezea workshop yako iwe na muonekano mzuri. Na amini tulishakutana tena na ukasema kwamba wewe ungependa kufanyiwa vitu gani. Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo vilikuwa changamoto kwako ndivyo tunavishughulikia leo. Kwa hiyo tunakupongeza sana.
Kwa msaada walionipa, maana toka mwanzo nilikuwa siamini kama kweli nilikuwa naweza nikapata vitu hivi, maana naona kama vile ni miujiza. Ila mimi namshukuru sana Mungu kwa kuwaleta na kuweza kunikabidhi vitu hivi. Mimi ninawashauri vijana wenzangu wajitume na waje kwangu, na mimi nitawafundisha na wao wenyewe waweze kufikia malengo kama ya kwangu. Maana nilikuwa napata changamoto kama nyingi, kama mashine nilikuwa natumia mashine moja, sasa hivi nimepata ya pili. Grinder nilikuwa nimekodisha, sasa hivi nimepata ya kwangu. Pia sasa hivi hata kazi naweza nikazifanya hata pale mahali umeme utakapokuwa haumna, naweza nikatumia generator nikafanya kazi zangu zikaenda vizuri. Naishukuru sana Airtel.
Mimi najisikia furaha kwenye moyo wangu kwa sababu Airtel Fursa kumwezesha Godlisten, tayari na mimi napata changamoto na bado anaweza kuniwezesha kwa kupitia hivi vifaa alizowezeshwa na Airtel, kwa sababu hata mimi na upungufu wa vifaa, grinder sina, compressor sina. Kwa hiyo nahisi tutasaidiana zaidi na zaidi, na nasikia furaha sana.
Kwa mtazamaji wa Airtel Fursa kwa siku hii ya leo, kama ambavyo unaona shamra shamra zimezidi na zinaendelea, kama unavyoona familia ya Godlisten pamoja na Airtel Fursa kwa pamoja tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Iwapo ulikuwa pamoja nami kuanzia ninaanza kipindi, unakumbuka ya kwamba Godlisten alikuwa anafanya sehemu ambayo alikuwa hana makazi maalum ya kufanyia kazi zake, na vile vile kutokana na changamoto mbalimbali hasa za kukosa vifaa na mashine mbalimbali za kufanyia kazi yake ilimfanya ashindwe kufikia malengo yake kiurahisi. Lakini kwa kuwa Airtel Fursa, lengo letu ni kuwapa nyenzo vijana watafutaji, vijana wapambanaji, ili kuwarahisishia wao kufikia ndoto zao. Basi leo hii tumemshika mkono kijana Godlisten Moshono Arusha. Iwapo tumeweza kuja mpaka Arusha, iwapo tumeweza kufika Moshono, kwa nini tusiweze kufika kwako? Basi iwapo una biashara yoyote inayoendelea, usisite kutuandikia sisi, mradi tu una miaka 18 mpaka 24. Andika kuhusu wewe, maisha yako na biashara pamoja na changamoto mbalimbali, kisha utume katika mawasiliano ambayo unayoona katika televisheni yako. Mpaka kufikia hapa sina la ziada kwa siku hii ya leo. Nizidi kukusii uendelee kuangalia Airtel Fursa kila Jumamosi hapa hapa ITV saa 1 kamili usiku. Naitwa Irene Paul, usiku mwema.